So leo nilisema tutaongea kuhusu why are they monitoring you? Why are you monitored by monitoring spirits? Kwa nini unafuatiliwa na monitoring spirits? Number one, we are monitored by the monitoring spirit so that they can to frustrate God's plan in your life, ili waweze kuharibu ama kupangua mipango ya Mungu kwa maisha yako, kutatiza mipango ya Mungu kwa maisha yako. That's why nikakwambia kwamba you are a chosen one. Wewe uko na mipango kwa Mungu. Wewe umetengenezwa ama umeitwa because of his kingdom. Mungu amekuita kwa sababu ya kusudi lake. Hauku mtu wa kawaida. Kuna ajenda ambayo Mungu ameiweka kwako. Kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka kwako. Kuna mipango ambayo Bwana ameiweka kwa maisha yako. Na hii mipango yote Mungu aliiweka kwa maisha yako ni kwa sababu ya kujenga ufalme wake. Sasa shetani lengo lake ni kufrustrate, na ndio maana anakufuatilia ili usiweze kukamilisha kusudi la Mungu, usiweze kutenda yale Mungu alikusudia, usiweze kufanya kile ambacho Mungu amekupangia. Maana akishakufrustrate ana divert maono ya Mungu kwako. Na ndio maana tulisoma katika kitabu cha First Peter verse number 8, First Peter chapter number 5 verse number 8. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo lake hataki ufike kwa hatima, maana anajua the plan of God in your life itakusaidia kufika kwa hatima. Kile ambacho unafanyia Mungu kwa uaminifu kitakusaidia kufika mahali Mungu ametaka. Sasa Biblia inasema muwe na kiasi na mkesha. Yaani anawatahadharisha kwamba muwe makini, kwa kuwa mshtaki wewe Ibilisi kama simba angurumaye. Kama simba, si simba, ni kama, ni mfano. Na ndio maana shetani huo si original, ni fake, ni counterfeit. Sasa amesemekana kama, na ndio maana unaweza ukanunua mobile ikawa original na nyingine si original. Ukasema hii ni kama ile original, ni kama ile Samsung original, lakini sio. Ina jina Samsung lakini it's not original, ni kama. Sasa maandiko yanasema ni kama simba angurumaye, huzunguka akitafuta mtu ameze. Anazunguka ili aweze kufrustrate your destiny, kufrustrate the plans of God in your life. Na wakati umekuwa frustrated, hautafanya kile Mungu ametaka. Wakati umevunjika moyo, umekuwa discouraged, wakati umetolewa katika kusudi la Mungu, unaacha. That's why monitoring spirits are very dangerous. Tutadili na wao vizuri kesho, tutadili na wao vizuri. Semeni amina. Na si kesho peke yake, maisha yako yote tutakuwa tuna declare kila kusanyiko lililokusanyika kutumonitor, may God arise and scatter them. Tutafrustrate mipango yao, maana hawana kusudi la Mungu kwa maisha yako, wako na kusudi la shetani kwa ajili ya maisha yako, na ndio maana wana monitor maisha yako ili wakuvunje moyo, wakufrustrate. Number two, they monitor you so that they can delay and stagnate you. Wanakumonitor ili waweze kukuchelewesha na kukusimamisha. Kuna watu umeishi maisha ya delay ni kwa sababu kuna roho zilikufuatilia na zikaona ile kazi ambayo inakuja tutaichelewesha ili usimame usifanye vitu. Na ndio maana ukuta maendeleo yamesimama, progress zimesimama. Hazikusimama kwa sababu zilitaka, zimesimama kwa sababu kuna mtu alimonitor progress zako, akaenda akasimamisha, akaenda akaleta delay. Danieli akaomba, mstari wa mlango wa 10 mstari wa 11 mpaka 12. Maandiko yanasema alipoomba siku ile amejiweka mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba maombi yake yakaachiliwa, lakini kuna roho ilidelayisha maombi, ilimonitor kwamba Danieli ameachiliwa majibu. Sasa wacha twende tukayazuie. So the demon wanajua kama leo utapata uponyaji, they come and hinder you, usiwe delayed ama uwe stagnant. Na ndio maana unakuta mtu hata kama anajua kwamba it's your season, maana zinaangaliaga hii ni season yake. Wakati unabii umetolewa kwa anga yako, this is your season of prosperity. Wamejua okay, hii ni season ya kufanikiwa kwake, wanakuja wanadelayisha ile season, wanakuja wanasimamisha ile season. So haikuji kwa wakati wa sawa.
Inachelewa, inabidi ung'ang'ane, na ndio maana unashika mahali unavunjika moyo, kwa sababu wakati vitu vimekuwa delayed, lazima uta give up, utavunjika moyo, utakata tamaa. That's why there are many believers leo wame backslide, ladies wame backslide, men wame backslide, kwa sababu alingojea kuolewa akashindwa, mpaka mwisho aka make wrong decision in his life or her life, akasema, "Ah, wacha niolewe, bora tu niolewe." Sasa akaolewa na mtu yeyote yule alitaka, lakini it was not the plan of God, kwa sababu vitu vyake vilikuwa delayed. Kumbe ni monitoring spirits ziliona, zikasema sasa huyu tutamchelewesha, maana tukimchelewesha hapo ndipo tutakosa mipangilio, tutamtoa katika uwepo wa Mungu. Ni wangapi wame backslide kwa sababu ya hivyo vitu? Why? Kwa sababu vilikuwa delayed, vikasimamishwa. Marriage ilikuwa delayed, ikasimamishwa. Kazi ilikuwa delayed, ikasimamishwa. Mpaka ukasema, ah, sasa wacha nitafute njia nyingine ndio nipate kazi. Mwisho ukaenda kwa mganga, mwisho ukaenda ukafanya dhambi ili uweze kuandikwa ile kazi. Kwa sababu gani? Monitoring spirit zilipo monitor maisha yako zikasema, tutachelewesha, tutasimamisha, tukipatiana vitu, tukiviachilia viende kwa haraka, basi hata tutumikia, hata vunjika moyo, ataendelea kutumikia Bwana. Let's delay them. Na ndio maana unakuta naombaga nikisema vitu vyangu havitazuiliwa, kanisa halitazuiwa, maana kuna roho zinazuiliaga, kuna roho zinasema hamtopita hapa, kuna miungu inasema hapa hakupitaji mtu. Maandiko inasema kuna mtu mmoja akalala katika barabara. Alipolala alikuwa anaitwa somebody, sijui kuna jina hapo, alikuwa amelala katika barabara, na kila mmoja alipokuwa anafika kwa ile barabara alisimama. Kila mmoja aliyefika alisimama, kila mmoja alisimama. So pakawa na mlolongo mkubwa wa watu hawawezi kupita. Biblia inasema kwamba alipoondolewa, kila mmoja alianza safari akaenda mahali ambapo alikuwa anaenda kukutana na watu. That means ya kwamba there are things ambazo zinasimamishaga vitu ili usiweze kuenda mahali unastahili, usiweze kukutana na watu ambaye Mungu alikusudia. Kwa sababu kama wewe utazuiliwa kupita mahali hapo ambao umezuiliwa, kumaanisha kule ungelienda kuna watu wa maana ungekutana na wao, kuna watu wa baraka ungekutana na wao, kuna watu wangesaidika kupitia wewe, kuna vipawa vingeinuka kupitia wewe. Na ndio maana shetani anaweza akazuia huduma yako ili usifikie wale unastahili kuwafikia. Paulo anasema nilijaribu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini nilizuiliwa na shetani kwenda kwa Wathesalonike. Ni nini kilikuwa kinamzuia? Roho, maana ilimonitor huyu mtu akienda pale, hao watu watasaidika. Sasa wacha tumzuie, wacha tudileishe mwito wake. Na ndio maana wale ungewafikia kwa wakati wa sawa, unawafikia wakati umechelewa. Vile vitu ungelivipata kwa wakati wa sawa, unavipata ukiwa umechelewa. I declare and I decree. Every monitoring delay or stagnate our life, I paralyze their power in the name of Jesus. May God release us to our destinies. I declare, may God release us to our destinies. I pray, may God release us to our destinies. Mahali tungestahili kufika tuachiliwe. Mahali kanisa lingefika liachiliwe. Huduma ingefika iachiliwe. Familia ingefika iachiliwe. Haitakuwa delay, haitazuiliwa. Bwana apasue hiyo miamba. Bwana angushe hizo kuta. Bwana akate hivyo vizuizi. Kila limitation ambazo ziko stubborn kwa maisha yetu zivunjike. Hallelujah. May God break them. Tupate breakthrough in the name of Jesus. Hallelujah. Why are they monitoring you? To gather information for attack. Wana monitor maisha yako ili wakusanye information, wakusanye mambo kwa sababu ya kuattack maisha yako. Job chapter number 1 verse number 9 to 11. Shetani alizunguka zunguka akitafuta jinsi atakavyoingilia, lakini akakosa. Na ndio maana akaulizwa na Mungu, umenionea mtumishi wangu Ayubu. Job chapter number 1 verse number 9. Umenionea mtumishi wangu, akasema ni kwa sababu ulimzunguka. Hizo ni information alikuwa nazo, ni kwa sababu umezunguka. Sasa Biblia inasema kulikuwepo Job, not John, Job, Ayubu. Ayubu.
Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka 11. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Job chapter number 1 verse number 10, number 9 to 11. Iko na delay hiyo mambo nini? Satan replied to the Lord. Niwekee Kiswahili tu kwa kila mmoja. Ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, je, huyu Ayubu anamcha bure? Unaona hicho kisababu vile akasema, wewe humzingira kwa ukingo pande zote. Hiyo ni information alicollect. Akaona kweli huyo mtu amezingirwa pamoja na nyumba yake yote, akaenda kwa nyumba yake akakuta pia imezingirwa. Hiyo ni information. Na vitu vyake vyote navyo, akaenda kwa vitu vyake akakuta vimezingirwa. Kazi ya mikono yake umeibariki, akakuta kazi ile aliyofanya imebarikiwa. Hiyo ni information anakusanya. Kazi ya mikono yake imebarikiwa, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Information. Lakini nyosha mkono wako sasa uguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. 12. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usimnyoshee mkono wako juu ya yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ni nini kimemtoa na alienda? Kumaanisha alienda kutafuta sababu ili aje apambane na Ayubu, kwa sababu ametafuta information zote, sasa akapeleka zile information. That's why maandiko yanasema shetani ni mshtaki wetu. Hawezi akakushtaki kwa sipo information alionayo, lazima awe na supporting document ya kumsupport, awe na maandishi ambayo yanamsupport ya kwamba huyu mtu usimbariki kwa sababu ya hii na hii na hii, huyu mtu usimuinue kwa sababu, na anachukua vitu vya ukweli, hachukui vitu vya uongo. Na ndio maana maandiko yamesema kwamba tusimpatie nafasi Ibilisi, maana akimonitor anatafutaga nafasi, na hiyo information wanaandika. Akienda katika wakati hukumu inatolewa, sasa imefika masaa ya kumbariki yule dada, jaji anatoa oda, malaika wapeleke baraka zake. Shetani anasimama, atapelekewaje baraka wakati hii na hii na hii na hii, na wewe ni Mungu mwenye haki? Sasa jaji anaangalia kweli, akiangalia constitution ya mbinguni ambayo ni Biblia, anasema kweli Biblia inasema hivyo. Sasa vinazuiliwa kwa sababu gani? He collected information. That's why we pray to God, may God cover us by his precious blood. Ili shetani akitafuta information kwa maisha yako hapati, akitafuta information kwa familia yako hapati, akitafuta information kwa kazi yako, kwa biashara hapati. Maana akipata hiyo ndo atasimama nayo. So they are there to collect information so that they can attack our blessings. They can attack our families. They can attack our ministries. They can attack whatever belongs to us. Kwa sababu ya that information amekusanya. Number 4, why are they monitoring us? To accuse you before God. Wakisha collect information wanaleta accusation. Revelation chapter number 12 verse number 10. Revelation chapter number 12 verse number 10. The enemy is our accusers. Yeye ni mshtaki wetu. Anasema nikasikia sauti ya mkuu mbinguni ikisema, is it Revelation chapter number 12 verse number 10? Yes. Ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Anatushtaki mchana na usiku. So inamaanisha shetani halali. Mchana anatafutaga information kile ulifanya, usiku anatafutaga kile information uliyofanya. So usiku usipotenda mema tayari amecollect data. Usiku ulilala au kuomba, anapeleka mbele. Baba, ulisema waombe ndio wapewe. Usiku wa kuomba unampa ya kazi gani? Umenielewa? Usiku na mchana is in the kingdom, serving his kingdom. What about men? What about us? Are we serving God at night and also in the...
Morning ama morning hours ama days, kwa mchana tunamtumikia Mungu. Sasa shetani anatafuta information usiku na mchana, maana anajua usiku unaweza ukamwasi, mchana pia unaweza ukamwasi. Sasa anahakikisha amekusanya every information ili alete accusation. Usiku Mungu hakuomba, usiku hakuenda kesha, usiku hakufanya hichi, mchana hakufanya hichi, mchana. Those are accusations because he collects information to accuse us. So the devil monitoring us to accuse us. He is an accuser. Yeye ni mshtaki, yuko pale kutushtaki. So anapotuona, anatuona sisi ni wa kushtakiwa, anatuona sisi tunastahili kuwa katika vifungo. Haushtakiwi kwa sababu hauna makosa, unashtakiwa kwa sababu una makosa. Na ndio maana atafanya juu chini ufanye makosa ili achukue information ya kukuaccuse. Atahakikisha mawazo yako yamekosa, macho yako yamekosa, kinywa chako kimekosa, mikono yako imekosa, matendo yako yamekosa, ili achukue information. May God have mercy on us. And may God deliver us from every accusation, false accusation, the truth accusation. Let the mercies of God itukomboe katika jina la Yesu. Number 5, shetani huwa anatumonitor so that to instill fear and discouragement, ili atuingize uoga na kuvunjika moyo, kuwa discouraged. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana discouragement, fear ikiingia, tunapokeaga kuvunjika moyo, na kuvunjika moyo kukiingia, tunapokeaga distraction for our divine assignment. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we are discouraged, we will be distraction from your divine assignment. Wakati umevunjika moyo, utaharibikiwa na hata kusudi la Mungu kwa maisha yako. Hawezi kutumikia Mungu ukiwa discouraged. That's why tunamuona Elijah. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mambo makubwa alifanya Elijah. Maandiko yanasema alilishwa na nani? Na kunguru. Alitamka unabii akasema hakutanyesha miaka 3 na miezi 6. Na lile neno halikupita, lilitimia. Akaenda kwa mapango akalishwa kimiujiza. Watu wanakufa njaa na kula mkate na nyama asubuhi na jioni. Akaenda kwa mama wa Sarepta akafanya miujiza, unga ukawapo katika kapu la unga na hata mafuta yakajaa mtungi. Akaenda katika mlima wa Karmeli akaangamiza manabii wote wa Baali 700 wa Ashera na wa Baali. Lakini akasikia neno moja tu kwa mtu mmoja anaitwa mke wa Ahab, Jezebel, ya kwamba jinsi ulivyoua manabii wa Baali hivyo ndivyo nitakata kichwa leo. Akawa discouraged. Nini kilimfanya baada ya hapo assignment yake ikaanza kuishia hapo? Akaenda kwa mti wa mretemu akalala, akamwambia Bwana niue. Ukisoma I think Second Kings I think 17 his first year kuendelea huko 18. Akasema Bwana niue kwa sababu wanatafuta roho yangu na nimebakia peke yangu. Mungu akamwambia nimejisazia manabii hata 7,000 wapo hawajainamia Baali, lakini hakusikia. Ni nini kimesababisha asikie? Discouragement inapokuja kwako, hata ukaambiwa the truth hauaminiki tena. Na ndio maana mtu akishaeka maamuzi ya discouragement, hata ukamwambia mngojee Bwana hawezi. Ukamwambia wewe aminia Mungu atakuja. Maana tayari imeleta vidonda kwa roho yake, imeleta kuvunjika, imeleta kutoona kwamba God can do it, he cannot do anything. I'm just a failure, mimi ni failure, siwezi kufanikiwa, siwezi, maana ameshavunjwa moyo. Sasa shetani anaingizaga roho, anatumonita ili aingize roho ya discouragement, ili to fail to our divine assignment, ili uweze kufail to your divine life, uweze kuleta distraction to your divine family. Maana nilikufundisha wakati mmoja kwamba kila kitu kiko na hatima, hata family yako iko na hatima. Na ndio maana tutakuja kuomba siku moja, tutafundishana kuhusu to restore back our defiled destiny, yaani hatima zilizokuwa kuwa defiled ziweze kuwa restored back katika mikono ya Mungu. Maana zikiwa defiled zimeondolewa kwa mikono ya Mungu zikawekwa kwa mikono ya Ibilisi.
Sasa wewe uko, lakini hatima yako itaharibika kwa sababu tayari imeshakuwa defiled. Na ndio maana hata ndoto utakuwa unaota ni mbaya mbaya, kwa sababu tayari hauna future. Lakini mtu ambaye future yake bado iko kwa mikono ya Mungu, hata kuota atakuwa anaota uzuri. Unaota vile Mungu akikutumia, unaota vile Mungu akifanya makubwa. Lakini mtu aliyekuwa defiled, hatima iliyokuwa defiled, utakuwa unaota mara kifo, mara sijui ulianguka, mara sijui uliufa. Yani kwa sababu there is no future, kwa sababu your destiny imekuwa hijacked. Sasa tutakuja kufundishana to restore back our destiny to the hands of the Lord.
Amen.
Ili urejeshewe maono na ndoto, uanze kuota ukipeleka gari. Unaamini haya mambo yatatendeka kwako?
Amen.
Hii kuota uko kwa mnazi umeanguka, hii ni mbaya sana. Haleluya. Unaota ukitimuliwa mahali ukipita watu wamekushikia magongo, ni hatima ilihaijakiwa. Ukienda harusini umeota chakula kimeisha, wewe kula umekuwa njaa, ni hatima hakuna. Vile tu hauniamini, ndio maana unaniangalia. Sema amina. Praise be to the Lord. Psalms chapter number 58, 56. Psalms 56 verse number 3 to 4. Kwa nini ana install discouragement? Psalms 56 verse number 3 to 4. Siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe. Daudi anaongea hivyo. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lako, nitakutumainia Mungu, sitaogopa mwenye mwili atanitenda nini? Daudi anasimama ana declare. Na haya ndio maombi unastahili kujiombea. Unapokaa asubuhi unasoma scripture kama hii, hebu turudi pale. Alafu unaisema na mamlaka. Unasema siku ya hofu yangu nitamtumainia Bwana. Tayari umevuruga ile discouragement ambayo shetani alipanda kwako. Alafu unaendelea verse 4. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lako, nitamtumainia Mungu, sitaogopa mwenye mwili atanitenda nini? Umejikiria ushindi. Kwa sababu gani? The word of God, maandiko yanasema linavunja mierezi ya Lebanon. Mierezi ya Lebanon hizo kama monitoring spirit, ni kama wale maadui wamepanga mabaya, those are mierezi, linazuia. So neno la Mungu likiwa declared kwa kinywa chako linabomoa hiyo misingi. Ukiwa una declare mambo ama unaleta declaration kwa maisha yako, huwa unaleta confusion kwa kambi ya maadui. Inaangukaga kama bongo. Lile neno likifika kwa kambi yao linaanguka. Ndio maana anasema walikusanyika kwa njia moja, lakini Bwana akawatawanya kwa njia saba. Ni nini kinaweza kusababisha mtawanyike kwa njia saba? Ni kishindo cha kitu. Sahihi hapa kitu kitokea hapa juu afu kianguke, hamtaenda kwa njia moja, kila mtu ataenda kivyake. Si ni kweli? Kuna wengine watatokea hapa na waliingilia pale. Kuna wengine watatokea hapa. Ni nini kimewatawanya? Ni ule mshindo wa kile kitu. Si ni kweli? Sasa ukisikia Biblia inasema mlikusanyika kwa njia moja, naye Bwana atawatawanya kwa njia saba. Bwana kuwatawanya ni neno lake, maana Bwana ni neno. Tayari Mungu ni hilo neno. So ukituma neno katika anga yako, huo linatawanyaga vitu vibaya. Na ndio maana ni vizuri kujifunza kitabu cha Zaburi na yale hizi ma scriptures za wewe kuomba. Wakati unaomba unakuwa una declare, unakuwa unatamka kwa mamlaka. So ukitamka vile, ukisema tu God arise and scatter my enemy according to your word. Iko Psalms I think 18 number 1 something up. Arise and scatter my enemy. Tayari hiyo neno limetembea mahali walikusanyika wakisema leo utafeli, wanasikia wote, kila mtu kivyake. Semeni amina. Na unakuta unapita na ushindi mkubwa. Si Mungu akuambukize hiyo neema, akuambukize hiyo neema in the name of Jesus. So maandiko yanasema Daudi anatangaza, na ukisoma Nehemia mlango wa 4 mstari wa 11, Nehemia mlango wa 4 mstari wa 11. Thank you Holy Spirit. Nehemia mlango wa 10 mstari wa 11 anasema, mlango wa 4 mstari wa 11. Nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hadi tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuwakomesha kazi hiyo. Unaona hawa ni kina Sanbalati na Tobia na Ashdod.
Walikuwa wana monitor ukuta uliokuwa unajengwa na Nehemia na wafanyikazi wake. So wakaanza kutoa vitisho, wakaanza kuwatupia maneno ili wawe discouraged, wasiweze kujenga, ili wavunjike moyo, waachane na ile assignment ambayo Mungu amepatiana. That's why monitoring spirits zinakuja kukudiscourage, zina monitor ili zilete discouragement, uachane na assignment ya Mungu, uachane na kusudi la Mungu. Sasa ukiwa mjanja wa rohoni na uelewe mambo ya Mungu, usiwahi kuwa discouraged na monitoring spirit. Simama katika maombi, haribu maandiko. Ukiendelea kusoma maandiko yanasema Nehemia akakusanya watu akawapatia assignment, akasema wenye kuomba mnaomba na huku mko na silaha mkononi, wenye kujenga mnajenga na huku mko na silaha mkononi, mpaka wakamaliza kuta, kwa sababu hawakutaka kuwa discouraged. Na kuombea katika jina la Yesu. Hakuna monitoring spirit ita discourage maisha yako. Hakuna monitoring power ita discourage maisha yako. Maroho yaliyokusanyika kukuvunja moyo leo nayatawanya. Maroho yaliyokusanyika kukuvunja moyo leo nayatawanya. Yanaovunja moyo familia, yanaovunja moyo kazi, yanaovunja moyo huduma, yanaovunja moyo kanisa, we scatter their mission in the name of Jesus. Hallelujah. Are we ready to pray? Naomba tuwe na wakati mzuri wa kuomba. Kesho niendelee kutoka hapo. Taendelea kuto how to overcome monitoring spirit. Jinsi ya wewe kushinda monitoring spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana lazima tuzishinde. Lazima tuzishinde.